Mimi mpaka nataka kuoa mke wa pili, maana yake ni tofauti. Mnataka mimi niseme nini? Niwaambie kwamba ninamfuga ng'ombe ambaye hanipi maziwa?
Uacha maneno hayo, sio mazuri, mimi sipendi ujue. Sipendi maneno.
Mnataka niseme kwamba inibani?
Njenje, acha maneno bwana, wewe vipi? Ah.
Si ndio mnachotaka? Mpaka nataka kuoa mke wa pili, maana yake kuna mwanamke nimekutana naye ambaye ananipa furaha, ninalipata joto halisia la mwanamke.
Wewe una shida.
Mnataka nikae ning'ang'anie katika ndoa ambayo inanipwelepweta? Kwa kuwa umeamua kunidhalilisha na kuniitia mimi vikao kwenda kwa ndugu zangu, huyu ukamwita ukamsimulia mambo, ukaja kuniwekea vikao mimi, maana yake imedhihirisha kwamba umevuka mipaka Sabla. Yaani wewe wakuelekea mimi vikao kweli, wa kunidhalilisha, kuongea vitu vya ndani, mara sijui miezi 4 hujaniona sijui nini. Hii imedhihirisha kabisa kwamba haujafundwa Sabla. Wakati tulipaswa tukae ndani mimi na wewe tuzungumze, lakini eti umetoka kwenda kuongea mambo yangu ya ndani. Hayo ni mapenzi au ni udhalilishaji? Nisikilize nikwambie Sabla, umenikosea, umenivua nguo. Nasema hivi, kutokea sasa chukua kila kilichokuwa chako uondoke katika hii nyumba.
Mume wangu, yote nafanya kwa sababu nakupenda. Huku kuita watu kuhangaika kote ni kwa sababu kuirudisha amani ya ndoa yetu.
Acha unafiki. Unanipenda? Kunipenda ndo uende kwa ndugu zangu, kwa ndugu zako ukanidhalilisha mimi? Huo ni ukosefu wa adabu Sabla. Ni ukosefu wa adabu. Hey, nisikukute ndani ya nyumba yangu.
Mume wangu, jua kwamba nakupenda, bila wewe mimi siwezi, Njenje, siwezi.
Hii jamani, mdogo wangu pole. Naona kama hali inazidi kuwa mbaya mdogo wangu.
Yaani mimi nimeichoka hii hali kabisa, nimeichoka hii hali dadangu.
Sasa hutakiwi kuchoka. Hebu fanya unavyofanya uende ukaonane na Dr. Njenje. Urudi nyumbani kule, uende ukaonane na Dr. Njenje. Lakini wewe hata sijui unafeli wapi. Ulishaambiwa. Ulishaambiwa, yani ukiona maumivu kidogo, muwai Dr. Njenje. Maumivu hayawezi kuendelea hivyo mdogo wangu. Mbona wewe unakuwa mkaidi?
Mfano yule Dr. Njenje amesafiri ameenda mbali, itakuwaje? Mimi nitamfuata huko kazini kwake au nitamfuata huko safarini alikoondoka? Dada, mimi nimechoka, hii hali inanikera dada. Yaani dadangu wewe hujui tu mimi napata maumivu gani huku.
Kwani mganga si alikwambia unatakiwa ukisikia maumivu kidogo mtafute Dr. Njenje kwa udi na uvumba mkutane?
Mimi dada nimechoka hata hiyo kukutana naye. Huwezi amini mimi nimekutana naye juzi tu. Afu leo tena hii hali inanitokea. Hata kama ni masharti ambayo tumepewa dada, sio kila saa kila muda, inakera dada, inakera.
Asa kumbe wewe unaishi kwa kuhesabu, ndio maana utakuja utafeli kama hivyo maumivu. Unaona sasa unavyougulia maumivu, lakini ungewahi hayo maumivu yasingekuwepo. Ngoja mimi nimpigie sasa hivi, nimpigie nimwambie wewe una dharura, alafu aje pale kwako ili mkutane, si unanielewa? Ngoja nimpigie sasa hivi hapa Dr. Njenje. Hapokei simu. Vumilia mdogo wangu, mi najua atakuwa tu yuko bize, akiona miskolu yangu atanipigia.
Akishanipigia wewe unarudi kule nyumbani, unaenda unamaliza azima yako. Sawa mdogo wangu?
Hapana dada, kwa kweli hapana. Mimi nimeishachoka dada, nimechoka. Hii hali inanichosha.
Usichoke mdogo wangu, masharti yenyewe madogo tu hayo.
Kama hapo unavyoona hapo, umepiga simu haipokelewi. Haya, siku nyingine yupo kazini au kasafiri, mimi nitafanya nini? Nitafanya nini dada? Nitamfuata huko alipokwenda? Ah, dada, mimi kwa kweli hapana. Hii hali mimi
Tuelewane basi Zabina.
nimechoka dada.
Njenje, umemwacha mke wako? Ni kitu gani ambacho kimetokea kwenye maisha yako Njenje? Mbona nashindwa kukuelewa? Yaani mwanamke ambaye amekuvumilia kwenye shida na raha, mwanamke ambaye tumefanya sherehe kubwa sana ukafunga naye ndoa, alafu leo unamwacha kirahisi rahisi. Una matatizo gani ndugu yangu? Mbona tunashindwa kukuelewa? Kama umerogwa ni bora useme, tujue tunahangaika vipi kukutibia. Unafanya mambo ya ajabu sana ndugu yangu. Tumekuvumilia kwenye vitu vyote, lakini kwenye swala la kumwacha mke wako haiwezekani Njenje, sio sawa.
Kwanza nishukuru. Nishukuru umepata taarifa kabla mimi sijakwambia. Hii naona imenirahisishia sana kazi. Na niende kwenye topic ya pili kwamba nimepata mbadala. Nimemfukuza, lakini nataka kuoa mke wa pili.
Unataka kuoa?
Yes. Nataka kuoa mke mwingine. Kwa hiyo kushukuru kwa maoni yako, nikushukuru kwa yote uliyoyaongea. Kwa sasa mimi siwezi kuongea chochote, siwezi kukujibu chochote kwa sababu ndio kawaida yako. Hakuna kitu ambacho wewe utaniunga mkono kwa sasa mimi. Kila kitu nitakachokifanya kwangu ni kibaya, ni kibaya, ni kibaya. Kwa hiyo na mimi imebaki hapo hapo tu kwamba ninachokifanya kama ni kibaya basi ni sawa, lakini kwa uthamani wa urafiki wetu lazima nikupe taarifa. Kwa kabla sijakupa taarifa, kama kuna mtu mwingine anakupa taarifa hiyo, kwangu mimi naona inanirahisishia sana kazi Mr. Twiz.
Kwa hiyo mimi hapa najiongelesha tu, si ndio? Eh? Yaani badala uzungumzie tunatafuta namna gani ya kufanya ili uweze kurudiana na mke wako, unatangaza swala la kuoa. Umekutwa na kitu gani Njenje? Ama kweli nimeamini sikio la kufa lisikii dawa. Wewe unatafuta kifo, kwa sababu haiwezekani tunaongea kila siku unashindwa kutusikiliza. Unakosa hata kujitafakari. Kimada gani anayekuzuzua Njenje? Na anakupa kitu gani ambacho kinapelekea ukamsahau mke wako? Mbona mke wako anakupenda Njenje, anakuvumilia yote ambayo umeweza kuyafanya huko nyuma. Badala ya kufanya mambo yaweze sawa, ndo unaenda kupotea kabisa. Una shida gani ndugu yangu?
To discuss kazi Mr. Twiz. Nadhani ndo kitu cha msingi. Yes. Ndo kitu cha msingi. Tuangalie kituo kina drip, kituo kina dawa, tunafanyaje? Hicho ndo kitu cha msingi. Lakini kwanza kudiscuss maisha yetu binafsi, sidhani kama ni kitu cha msingi sana. Na sio kiume huo. Wanaume tuna discuss kazi ili tupate pesa. Yeah.
Haya ndugu wewe, na mabegi wapi?
Shangazi, mume wangu amenifukuza. Ameniambia tayari amepata mwanamke ambaye anaona ni sahihi kwake. Amesema kwangu alipotea njia tu, lakini huyo mwanamke ambaye amempata ndo mwanamke wa maisha yake.
Haya, talaka iko wapi? Sasa hivi jamii itanielewaje mimi? Eh? Wewe unarudi hapa huna talaka, unasema kwamba vi mwanamume kakuacha. Hivi mimi nitaamini vipi? Na hata na watu tu wataelewa nini? Eh? Wewe ilitakiwa kwamba vi uchukue talaka ndio uje hapa. Na ukija hapa na talaka, mimi nakupokea. Lakini si kwa hivi unavyokuja wewe hivi. Eh? Ukipata matatizo nafanyaje mimi? Sasa niambia mimi ndio nimekupatisha matatizo. Kwa sababu bado wewe ni mke wa mtu. Eh? Mimi nachoomba sasa hivi, chukua mabegi yako, nenda kwa mme wako.
Hapa sihitaji mtu wa aina yoyote ile pale. Bila talaka hapa huingii. Lakini ukipata talaka utaingia humu ndani.
Nitaenda wapi na tayari amenifukuza?
Mama, wewe ni mke wa mtu. Eh? Wewe beba begi lako nenda.
Nimekuita hapa Samueli nikwambie. Ongea na mama yako. Mama yako ananitishia mimi maisha. Kweli? Hivi kukupenda kwangu mimi leo hii ndo malipo kweli haya? Kweli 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 mimi jamani? Hapana. Mimi ni mke wa mtu. Nikwambie mara ngapi kuwa hii mimba sio ya kwako? Nikwambie mara ngapi jamani?
Yaani ulivyoniita nikajua ni kitu fulani hivi kizuri, tukae tuongee. Kila mara ukiniita ni ugomvi, ni malalamiko. Kwa nini Rona? Haukuwa hivyo ujue. Alafu swala la mama sio la wewe kukupa matatizo, kupaniki. Ishu ya mama na mtoto ni ndogo sana. Kwani mama amekwambiaje?
Anang'ang'ania kuwa hii mimba ni yako. Nilishakwambia mimba sio yako Samu, na yeye pia nilishamwambia. Anataka nini kwenye maisha yangu? Mbona mnaninyima raha mimi Samu? Anafikia hatua kunitishia mimi atakuja kwa mume wangu. Kweli hii mimba Samu haikuhusu wewe wala familia yako. Sijui umenisikia Samu, ongea na mama yako.
Kwambie kitu kimoja Rona, yaani mama yangu asikupe presha yoyote. Mi ndo namjua mama yangu mwanzo mpaka mwisho. Unaona? Mi najua mtoto ananihusu, japo hujakiri, lakini ananihusu, si unaelewa? Kwa hiyo wewe usiwe na hofu, na mi bado nakupenda Rona, usiwe kama hivyo. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi Rona. Alafu hali yako haitaki purukushani, unataka utulie, urelax. Mi bado nakupenda Rona. Anywe maji basi.
Sam, ongea na mama yako. Ongea na mama yako.
Bibi,
Mami, mume, mume wangu, mume, mume, mume wangu, maumivu ya mapenzi yanauchoma moyo.
bibi,
Mume wangu, nipe tabasamu na joto lako.
Bibi, kwani vipi?
Mume wangu.
Mbona unalia?
bibi, mume wangu kanifukuza
Kakufukuza?
Mami, mume, mume wangu, mume, mume, mume wangu, maumivu ya mapenzi yanauchoma moyo.
na sina popote pa kwenda tofauti na kwako. Bibi, wewe unalijua tatizo la ndoa yangu, yote ulioniambia yametokea.
Mume wangu, nipe tabasamu na joto lako.
Siendi popote bibi, wewe ndo utanirudisha kwa mume wangu.
Mume wangu.
Karibu sana bibi yangu.
Karibu mgeni. Bibi, chukua mizigo peke ndani.
Haya kuhusu, endelea na safari yako.
Mami, mume, mume wangu, mume, mume, mume wangu.
Shoga yangu ndio hivyo kama nilivyokuambia.
Dada shughuli kama dada shughuli. Hiyo siku shogangu pambe, wasomjua Shami wamjue. Nafasi dacha yako kama unavyonijua. Ulipo nipo. Upo dada.
Nasikia raha mimi jamani nyie.
Yaani
Sasa shoga yangu, hapa cha kunisaidia udugu wako. Itabidi tutoke hapa mguu wangu, mguu wako mpaka tukachague sare, kwa sababu mkiniachia mimi naenda kuwaletea nguo za Kimakonde zina maua maua hapa, yani tafrani.
Hilo la kuomba tena. Nishakwambia mimi ndo chawa wako, ulipo nipo. Yaani hapa tunatoka mguu wako, mguu wangu nginja nginja, tunataka tukakate hiyo sare pambe. Yaani mtaa mzima tunaufunga. Hiyo siku trendi ni moja tu. Shami na mdogo wake, Fasda chawa wake pembeni upo. Pambe. Ehe. Halafu kuna kitu shogangu nimekipata. Mme wake Sabla Dr. Njenje ana mchepuko.
Wewe msubiri kwanza, usije ukaongea hivyo watu wakakusikia. Hizo habari umepata wapi?
Dada, huo ubuyu nimeutoa mbali, lakini nimeenda kuutafutia ukweli wake. Mimi nimeusikia huko, nimetoka nimeenda mpaka kwa shoga yake, udugu wake, dada yake wa hiari, kwenda kumchimbua, kaingia kwenye mfumo, nikagundua lo, kumbe kweli. Nasikia yule bwana kashikwa kashikika, yani haelewi hili wala lile. Yani huo mchepuko unaonekana ni pambe pambe haswa, na yule shoga yetu sasa kanyorodoka shingo hivi, hata maniki.
Mbona mazito? Yaani mimi nachofikiria hapa, huyo Dr. Njenje na mke wake wanavyopendana penzi paja, ukitia umbea unasutwa. Huyo Sabra nakwambia akija kwenye vikoba nakwambia, yani full shangwe nakwambia mke wa mtu tena ndo yeye. Sasa itakuwaje?
Yaani unaambiwa kwenye hilo penzi paja mchepuko kati ya mguu. Yaani nakwambia mchepuko kashika hatama, ndoa ya watu iko hivi tiki tiki. Ha! Shoga.
Sasa shoga yangu itakuwaje? Mimi hapo unavyoniona hapa naona kama shughuli yangu tena ishatiwa nuksi, kwa sababu nilikuwa nataka hivyo ikikaribia na sina chochote, sina hela ya Kigoma, sina nini, hela nategemea kupata huko.
Shoga yangu, au dhaliliki peke yako, tutadhalilika wote. Mwenzangu na ubabaifu wangu wote, lakini nikienda pale nikilia shida ananipa hela. Yaani anatoa hata kwenye pochi yake ananipa. Sasa mimi ninachoona hapa tufanye, sisi peke yetu wawili hatuwezi. Tumtafute na Sala Msambi Nungwa, tumsechi huyo mchepuko, tumguge mpaka tumjue.
Shoga yangu hilo nalo neno hapo, cha kufanya ndo hicho, itabidi tujidai ndo machawa wake tena, ili tukipata shida zetu tupate pa kutatuliwa. Lakini tukisema tukikaa kimya, mimi shughuli yangu iko mlangoni, shoga yangu naaibika. Cha kufanya ndo hicho, tumtafute huyo, twende huko tujue inakuwaje, cha nyuma tukiona cha katikati tufanye uvulagizi wetu, tupate kuvulagiza shoga yangu, mambo hayo pambe.
Yaani na tunavolivamia hilo vagi utasema kuna ndugu yake Sabla au Sabla mwenyewe yupo. Mwenye mume kaka pembeni, sisi tuko mbele.
Na atulie tu kama moja, atuachie kazi tutaifanya.
Imeisha hiyo.
Jamani, yaani huyu Dokta Njenje jamani, imekuwaje kwani leo? Na unaenda wapi sasa? Rudi ndani, mi ndo niko nashughulikia hapa, namtafuta Dokta Njenje. Utajaza nzi hapo. Nenda ndani Zabina, unataka watu wajae hapa, nenda ndani.
Ah, jamani dada, mimi naogopa.
Unaogopa kitu gani? Nenda ndani Zabina bwana, mbona unielewi? Hebu jaribu kwenda ndani kwanza, afu tutaongea baadaye. Nenda ndani.
We, hebu rudisha hapa. Mbona chukua miwili? We, mbona mloho wewe?
Bibi, ukishazoea chai tambi, mihogo inaonekana kama ya ajabu.
Funga domo lako hilo. Bibi, kula muhogo.
No.
Kula bibi, yataisha, usiwe na wasiwasi. Hapo umefika, yatakwisha maneno yako yote. Sawa bibi yangu.
Yaani bibi hata sielewi. Imekuwaje mume wangu amebadilika hivi? Eti mume wangu sasa hivi analewa, ananipiga, ananifokea, hadi amenifukuza.
Bibi, mimi nachokitaka, nataka waone wabaya wako mwenyewe bila kukwambia. Na tangu zamani nilikwambia utawajua tu wabaya wako. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Hebu endelea kula bibi yangu.
Sawa bibi, lakini hao wabaya hawakuona njia yoyote ya kupita mpaka wapite kwenye ndoa yangu.
Binadamu ndivyo halivyo, kila mtu anataka matakwa yake, wala usiwe na wasiwasi. Nilikwambia tangu zamani bibi, achana na marafiki, acha kutoa siri yako ya rohoni, lakini hukutaka kunielewa. Sasa leo utaona mwenyewe kwa macho yako, na sitaki nikuambie kitu. Haya, kula bibi yangu, kula, mimi nakula. Nawe Chabuda, maneno haya yaishie hapa hapa. Nikikusikia unaenda kuyatangaza hapa kijijini, nitakuweka kwenye kibuyu, maana nalijua domo lako kama friji lisiyogandisha. Mimi nakufahamu vizuri sana. Bibi, kula kula hata kidogo, bibi yangu.
Mapenzi si kila yanayoonekana ni ya kweli. Walikuwa marafiki wa karibu sana, wakishirikiana furaha na shida za maisha. Siri zote walizifungua bila.